Wa TBC.
Mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Paul Makonda amewashauri wananchi kujitokeza kwa wingi kwenda kupiga kura na kuchagua viongozi wanaoweza kuwajibika kuwatafutia maendeleo. Makonda ametoa kauli hiyo mjini Unguja wakati akiwanadi wagombea ubunge, uwakilishi na udiwani wa jimbo la Welezo. Taarifa zaidi na Kulthum Ali kutoka Zanzibar.
Wafuasi wa Chama cha Mapinduzi ndani ya jimbo la Welezo walikusanyika hapa katika uwanja huu wa mpira kusikiliza utambulisho na sifa za wagombea walioweza kuteuliwa kuipeperusha bendera ya CCM katika uchaguzi mkuu 2015. Chama cha Mapinduzi kimeamua kumsimamisha Saada Mkuya ambaye ni waziri wa fedha Tanzania kuwa mgombea mteule wa ubunge na Hassan Hamis Hafidh kuwa mgombea wa uwakilishi. Akiwanadi wagombea hao, mkuu wa wilaya ya Kinondoni Paul Makonda amesema lazima wananchi wafanye maamuzi sahihi na kuchagua kiongozi ambaye atakuwa na upeo mkubwa wa kuharakisha maendeleo ndani ya jimbo hilo.
Kiongozi ambaye akisimama kwenye mataifa mengine wanamwelewa. Mnaye kiongozi ambaye na uhakika kama kutakuwa na kero ya maji ana uwezo wa kuwatafuta wahisani na wakaleta maji. Kama kutakuwa na kero ya maendeleo ya kina mama ana uwezo huo pia.
Hata hivyo, hakusita kuwataka vijana kuhamasishana ili kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinashinda kwa kishindo.
Kila kijana ahakikishe ametafuta vijana wenzake wasiopungua 20 ambao watahakikisha wameelewa umuhimu wa kumchagua mbunge wa CCM na mbunge wa baraza la wawakilishi wa CCM na madiwani wa Chama cha Mapinduzi.
Katika utambulisho huo, wasanii mbalimbali akiwemo Peter Msechu waliweza kutumbuiza na nyimbo zao za hamasa.
Kusivumilia, kuona ndoto yako itatimia. Hey, malumbano na shobo, maisha kawaida.
Nikiripoti kutoka hapa katika kisiwa hiki cha Unguja, mimi ni Kulthum Ali wa TBC.